Ni sehemu ya starehe. Wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah. Hadithi yapokea akhrajahu Muslim. Ndio Mtume salama akasema tunkahu almar'atu li arba'i, kawaida mwanamke huolewa kwa mambo manne. Ni kawaida kwamba hivi ndivyo watu wanavyooa. Tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Jambo la kwanza Mtume akalitaja sallallahu alaihi wasallama, limaliha, anaolewa kwa mali yake. Yani wapo watu wanataka mke mwenye mali, ima na mali au kwao wanamiliki mali, ima mali yake au ya baba yake. Anajua nikipita hapa nitaibuka mimi, nitatoka, kama wenyewe wanavyosema kwamba ndio maisha imeshatoka hivi. Kwa hiyo wapo hao. Kadhalika walihasabiha, na wengine wakaoa kwa ukoo wake, kwamba huyu ukoo wake ni mkubwa, ukoo wake ni maarufu, watu wanafahamika hapa. Kwa hiyo akamuoa kwa sababu hiyo, na anajua kwamba nikioa huyu, nikiingia kwenye familia hii nitajulikana mimi, kwa atakajulikana katika umma. Kwa hiyo wapo wanaoa mke kwa sababu hiyo. Kadhalika walijamaliha, na wapo wanaoa kwa uzuri wake, kwamba anaangalia ule uzuri, haangalii kingine chochote, anaoa kwa sababu ya uzuri. Na jambo la nne, walidiniha, na pia wapo wanaoa kwa sababu ya dini. Mtume akasema faru bidhati din tarbati yadaka, mpate mwenye dini. Ukimkosa mwanamke mwenye dini, mikono yako itaruka patupu, utaangukia mchanga, utaangamia. Kwa hiyo mpate mwanamke ambaye mwenye dini. Dini sio ile ambayo tumeizoea. Mwanamke ana dini. Dini ipi? Kwamba kila Ijumaa yuko msikitini, ana dini kweli huyu? Au mwenyewe akikaa kafunika kichwa, shingo yuko wazi, ambia haijawahi kuonekana unywele huyu. Hii ndio dini ya watu wa mitaani, sio dini hiyo. Kwa hiyo mpate mwenye dini, ni mfumo wa maisha, awe katika utaratibu wa dini, na sio mwanamke unaoa kama vile fisi ukamvalisha ngozi ya mbuzi, lakini utamjua kwa mtembeo. Akitembea tu unajua lifisi hilo, hapa mna si mbuzi huyu. Sasa wewe unamchukua mwanamke, unamtoa baa, unamvalisha hijab, iko siku utakuja kusikia harufu ya pombe ndani humo. Hatusemi kwamba wabadiliki, wanabadilika, lakini mpate mwenye dini. Lakini pia na wewe mwenyewe uwe katika dini, sio suala la kumtaka mwenye dini. Leo ukipatiliza watu wengi, wanawake wamechoka, wanaume wamechoka. Wanaume wengi leo wanakuambia nataka nipate mwanamke mwenye dini, lakini yeye hana dini. Wanawake wa mitaani wamechoka, nakwambia nimpate ustazi. Mbona uswali wewe? Mbona uvai hijabu wewe? Huyo ustazi gani huyo? Labda ustazi mwenye akili kama yako, lakini ustazi mwenye kujitambua hawezi kuingia pale. Kwa hiyo mpate mwanamke mwenye dini. Mtume salama akataja mambo manne. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mali. Kuna watu wanaangalia mali, mali tu. Pale kuna mali pale, anaoa pale pale. Kwa hiyo watu waangalie uzuri wala kitu gani, mali tu. Hata akivurugwa na mke, tulia, nataka mali ile. Anachoangalia yeye. Na kuna mwingine anaangalia ukoo, mwingine anaangalia uzuri. Na hili ndio wengi pia watu wamefeli hapa. Suala la kutazama uzuri. Uzuri kama uzuri unapotea, na uzuri una mwisho. Lakini dini haina mwisho mpaka kaburini. Dini. Lakini unaweza ukachagua mwanamke mzuri. Sikwambii ukaoe mwanamke na sura kama mpapai. Sikwambii hivyo. Mchague mwanamke ambaye nafsi yako itaburudika kama Mtume anavyosema. Ukimtazama nafsi inafanyaje? Lakini pia usije ukatafuta mwanamke wakagua kama vile gwaride. Yaani wewe Kuna watu wa sampuli hiyo, anaweza akaenda mwanamke kwanza akamtazama, bado. Akatoka akaenda Mwanza, bado huyu. Masasi, bado. Wewe wataka wanawake wapi? Peponi? Basi omba kufa. Ikiwa wanawake hapa duniani wote wanasema bado, omba ufe ukawapate hao, lakini swali. Kwa hiyo suala la kutaka mwanamke mwenye dini, wewe mwenyewe uwe una dini. Suala la kumtaka mwanaume mwenye dini, wewe mwenyewe mwanamke uwe una dini. Sio suala la kuingia ndani watu waanze kuminyana, swala haiswaliwi, hijabu hakuna, malezi ovyo, hakuna jambo hilo, hatuwezi kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ewe nabii, sema waambie wakezo na mabinti zako na wake wa Waislamu, mke wako mke wangu, binti zako mabinti zangu, yudnina alayhinna min jalabibihinna, washushe shungi zao mpaka chini. Sheria ya Allah ni lazima mwanamke wa Kiislamu avae hijab, sio kulazimishwa, la, avae hijab. Lakini sheria hii au jambo hili, hukumu hii ya masala ya hijab inaanza kwa wanaume. Jambo hili linawajibikia wanaume kulisimamia na kujua hijabu ya kisheria ni ipi. Leo wanawake wangapi wanavaa hijabu ya kisheria? Wangapi? Wewe umuone mkeo anavyovaa leo? Patiliza mahijabu ya wanawake wengi. Leo mahijabu yamekuwa ni mambo ya show. Yaani mwanamke anashona hijabu alafu ina vyeo, koplo, meja, sergeant, kaweka mavyeo kama vile kanzu zilivyo. Wanataka hivyo, na wanawake wanapenda mambo haya. Hayafai haya mahijabu kwa sababu zina shubha hizi. Kwa lazima wanawake waambiwe, wewe ndio msimamie mkeo, msisubirie mashekhe na maustadhi waseme. Anza mwenyewe nyumbani kwako. Kaa na mke wako, mwambie